Achana na mambo mengine ya huko ulipotoka, labda utuambie safari yako ya kuja Yanga ilikuwaje kuwaje mpaka ukapenya ndugu yangu.
Ni kweli Yanga tumezungumza, ilikuwa tofauti na gisi unakutana wakati unaongea na mtu wala timu unakutana nani ziko ndefu, lakini ni watu walionekana kama wananihitaji wakati tumeongea na makubaliano akakuwa naweza sema kama patikana mbio mbio. Unfortunately kupitia tatizo za kifamilia sikuweza kujoin timu wakati wa mwanzo, na nikawafafanulia juu ya nini, wakaonekana wana understand. Ya mara pili mimi sikuwa nategemea juu nilikuwa naona ligi ingaliki mwanzo, wana kocha mpya, nilikuwa nimeshaanza kupanga zingine kazi zangu, lakini ikatokea na wakaja tena wanaonesha ile nia ya kunitaka, na mimi nikasema kama nani ya mwanzo haikuwezekana, sasa acha nifanye kitu chote kinawezekana juu ni join, na makubaliano yetu yakakuwa mbio mbio na process yetu kaenda mbio mbio, kama siku mbili siku tatu tulikuwa tuishakubaliana kila kitu, na nikafunga mizigo na nikakuja hapa.
Kuna mafanikio yoyote ambayo yamejitokeza ya Yanga ikiwa chini yako?
Nimebahatika kufika hapa. Nimeshachunguza timu katika mechi zote zenye wamecheza za mzunguko, mechi tano za mwanzo na hata mechi za mwaka jana zote nimezi analyze. Sasa hicho kimetuma muda wa kwangu wa kuadapt kwenye timu, kwenye mazingira ya ligi, kwenye kujua timu zingine ziko aje, unakuwa muda mfupi sana, na kitu kikubwa kimefanyika kabla ya ligi. Wachezaji wenye wamesajiliwa ni wachezaji wazuri na ni wachezaji wana viwango vizuri na ni wachezaji wanaelewa. Sasa hicho kwa mwalimu ni kitu kikubwa sana juu katika kile kitu chenye unataka kuwafunza. Kuna wakati unakutana na changamoto, watu hawaelewi mbio mbio, lakini naweza sema kama wachezaji wenye wako hapa na wachezaji wenyewe wameshapita kwenye timu nzuri, wachezaji wenyewe wameshapita kwenye wamepata experience. Sasa kuelewa kwao ni kuzuri zaidi. Hivyo ndio vitu naweza sema kama vimesaidia kwa kusema timu ipate muunganiko mbio mbio.
Huyu bwana mdogo Carlinhos kwenye kikosi cha kwanza, vipi vipi haya mambo haya?
Kila mchezaji kwa timu yetu ana nafasi. Ni juu tu Carlinhos alikuwa amepata majeraha, amemtia nje ya uwanja wiki kadhaa, lakini ni mchezaji mwenye tunaamini uwezo wake na tunajua kama ni mchezaji mwenye anaweza kasaidia timu na hivi kwa anarudia kwenye hali yake ya kawaida, na tuna imani kama kwenye mzunguko wa pili kwenye mechi za FA ataweza kuonesha kile chenye watu wanatarajia kuona kwake. Juu ni mchezaji mwenye ana kila kitu, kwa kusema kwa mchezaji mzuri, ana tekniki.
Sifa gani kubwa ama unapenda mchezaji aweje ili aweze kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi chako wewe kama wewe ndugu yangu?
Kitu chenye naamini sana ni ni consistency. Sio kwa Yanga tu, lakini nimeona ni kwa culture yote ya mpira hapa Tanzania. Mchezaji akiperform vizuri leo, anapita na kaa, anafanya pari, anasema kama yeye ni mchezaji mkubwa. Watu wanamsifia sana, gazeti zinamsifia sana, washabiki wanamsifia sana, afu kesho performance yake inakuwa chini. Kesho yake inarudi tena, kesho yake inakuwa chini. Sasa unakutana pale timu wala mchezaji akuwe na performance yenye iko consistent, anaenda chini, anapanda juu, anaenda na panda juu. Na naamini kama timu kama Yanga ni timu kubwa yenye inataka wachezaji wakuwe na performance iko kwa hali ya juu kila siku. Sio kusema kama watafunga kila siku, hapana. Wanaweza, matokeo ni kitu kingine. Wanaweza wakacheza vizuri lakini hawafungi. Hiyo mimi kitu kikubwa naangalia ni performance kila siku, na hii inaanzia kwa mazoezi. Kila siku mchezaji anapashwa kuwa 100%. Sio kusema kama anapashwa kuwa mchezaji mzuri kwenye mazoezi kila siku, hapana. Lakini nataka nione ile bidii kila siku. Unaweza leo ukaamka vibaya, kama umepata matatizo nini nyumbani, ukakuja uwanjani kichwa chako hakiko vizuri nini, hiyo inatokea kwa binadamu, kwa kila binadamu. Uka miss control, uka miss shot, hiyo inatokea. Lakini nataka nione effort. Effort sio effort ni ya mkichwa. Sema mimi nataka kufanya. Hiyo ndio kitu chenye kikubwa. Kikubwa ni effort, consistency na kukua kwenye maximum concentration kila siku.
Tufahamishe tofauti wa maisha ya Bongo na Canada kisoka, lakini kisoka.
Kitu cha kwanza ni joto. Hapa kuna joto kubwa sana. Hapa kuna joto kubwa sana. Naweza sema kama nimefika nchi yenye maisha nafurahia juu watu ni watu wako na uungwana, watu wako respectful, na so far watu wenye tunatumika nao, wachezaji, viongozi, mashabiki, hata watu wa nje ni watu wenye tunasikilizana vizuri, sijawa na shida yoyote. Naweza sema tu kama kitu kingine naweza sema kama chiko different ni passion yenye iko kwenye mpira hapa and especially kwenye timu kama Yanga, matarajio ni makubwa sana.
Katika michezo yote ambayo mmekipiga, mchezo gani mpaka sasa ndo kama unakuumiza kichwa hivi ulikuwa mgumu sana kwako?
Kusema kama kuna mechi ilikuwa ngumu kuliko ingine, lakini ukiangalia gisi mpira umekuwa nini, nikizani naweza sema kama mechi ya Namungo tumecheza tuko 1-1, wakapata penalty dakika ya mwisho ya mechi, na goalkeeper wetu akaisave. Naweza sema kama hiyo ni mechi yenye tulikuwa tuko kabisa karibu ya kushinda.
Tusianze mbali sana, tuanze tu hivi karibuni, historia yako kwa ufupi, yani mpaka unakuwa kocha ilikuwaje Kaze?
Mimi nimekuwa nacheza kwenye timu inaitwa Prince Louis ya Burundi mpaka mwaka 2005.
Ndio.
Hiyo wakati nikawa nafanya exams za university, nilikuwa naumwa tena. Kocha wetu alikuwa assistant coach kwenye national team. Akaenda kwenye CECAFA. Sasa kiongozi akanambia, Cedric, unaweza kutusaidia ukakuwa na coach wenzako, hivi kocha haiko na wewe hauwezi kutrain juu ya exams na unaumwa. Nikaanza hivyo, Nikasema mimi hapa na kochi wachezaji wenyewe wananishinda umri, wananishinda hata kipaji na wananishinda hata kitu chenye wameshafanya kwenye football.
Kipaji. Mm.
Sema kwa kusema ni gain respect kwao, napashwa kukuwa kocha mzuri zaidi, napashwa kuwa kocha mzuri kwao.
Mm.
Sasa kukuwa kocha mzuri, nikasema hiyo inanibidi niwape mazoezi yenyewe watafurahia, kitu cha kwanza. Na wakishaona kama nawapa mazoezi yenye anawafaa, wataamini, wata respect tena. Unakutana haiko rahisi jana ulikuwa unafanya mazoezi na mtu na alikuwa anaanza hata kwenye uwanja mbele yako, alikuwa mchezaji mkubwa kuliko wewe. Kesho unaanza kumtrain ule kocha mwingine mkubwa haiko, yani ni wewe na ebo tu. Kwa hivyo nikaanza na kuwa nasema kama wanataka ni wakwe na wageuzia mazoezi kila siku, wasifanye ile mazoezi ile ile kila siku. Nikaanza hivyo nakuwa nafanya research kila siku, nikienda kwa mazoezi nageuza, tunafanya hivi, tunafanya hivi, nawaambia hii itatutuma tunafanya hivi, hii itakutuma wewe unapata improvement kwa hivi, kwa hivi. Nikaspend muda mwingi niko nafanya research, ma exercise ya kucheza mpira sana sana. Juu unajua hiyo miaka watu wa kocha sana sana huku kwetu Afrika wako wanapenda kukimbia, penda wachezaji wakimbie. Lakini nikasema hao wachezaji nikiwakimbiza wataasirika wala hawatafurahia mazoezi. Nikasema sasa mimi napasha kuleta mazoezi yenyewe ya mpira, hata kama tunataka fitness tufanye fitness na mpira. Njoo nikaanza hivyo, nakuwa natafuta mazoezi, nakuwa natafuta drills zenyewe zitawatuma, hawaoni kama wako natumika, lakini wanaingiza. Juu unajua sana sana wachezaji wenyewe hawajakuwa professional, anakuja kwenye mazoezi anaangalia na atafanyisha mazoezi. Kama ule kocha mkuu haiko, anakuwa anaenda polepole, vitu ya hivyo. Lakini ukimpa mazoezi yenyewe na yeye anasema haya mazoezi ananiongeza kitu. Sasa nakuwa engage. Akikuwa engage na wewe unapata respect, na ukipata respect sasa inakuwa rahisi ku train. Nikaanza hivyo, kocha karudi, kiongozi akanishauri, akaniambia kocha, mimi naona Cedric unaweza kuwa kocha mzuri, mimi naona tu vitu ya kabumbu viache tu.